Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi za Afya Podcast. Kwa muda mrefu sasa, baadhi ya wafuatiliaji wamekuwa wakijiuliza Sayansi za Afya Podcast ni kitu gani na ina malengo gani hasa? Kwa sababu kuna baadhi ya wafuatiliaji ambao wameanza kufuatilia madarasa yetu hapa katikati kuendelea mbele. Lakini mwanzo kabla ya season 1 episode 1 kulikuwa kuna episode 0.0. Na hiyo ilikuwa inazungumza tu kwa ufupi kama utambulisho wa ni nini Sayansi za Afya Podcast. Lakini nimeona nitumie fursa hii adhim kuelezea kwa urefu zaidi Sayansi za Afya Podcast ni nini na ina malengo gani. Kwanza kabisa Sayansi za Afya Podcast ni mkusanyiko wa madarasa au masomo adhimu ambayo yanakujia kwa mfumo wa audiovisual podcast. Na yanakuja kila wiki kupitia mitandao ya kijamii ya TikTok, YouTube, Facebook, Instagram @Sayansi_za_afya_podcast. Lakini pia kwa ajili ya mawasiliano, aidha maswali au kutuma maoni, unaweza kutuandikia kwenye barua pepe yetu ya sayansi_za_afya@gmail.com bila kuacha nafasi, sayansi_za_afya@gmail.com. Hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja. Nafanya kazi pamoja na timu ya wataalamu katika masuala ya afya pamoja na maandalizi ya media mbalimbali za mawasiliano na ufundishaji. Kwa hivyo kuna madaktari wakufunzi kama mimi ni daktari mkufunzi ambaye na uzoefu wa zaidi ya miaka 5 sasa. Nashirikiana na wenzangu madaktari wakufunzi katika sekta ya afya. Lakini pia kuna wataalamu wa IT, kuna wataalamu wa mass media production pamoja na audio visual production. Kwa hivyo hao ni watu ambao nafanya nao kazi kwa karibu, bila kusahau wataalamu wa masuala ya mawasiliano, kwa sababu mara nyingi tunatengeneza haya madarasa na watu ambao tunakuwa tunawafikishia madarasa haya kupitia mitandao ya kijamii wengi ni watu ambao wako mbali. Kwa sababu madarasa haya tunayaandaa au maudhui haya tunayaandaa kutokea Korea Kusini. Seoul, lakini watu wanaofuatilia ni kutokea sehemu mbalimbali za dunia. Baadhi ya watu wako hapa hapa, baadhi ya watu wako nyumbani Tanzania, lakini baadhi ya watu wanatokea sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati na sehemu zingine za bara Asia pamoja na Marekani. Na inaendelea kukua database ya watu ambao wana au portfolio ya watu ambao wanatufuatilia, kwa sababu kila yanapokuja maswali au maoni ya mawasiliano moja kwa moja kupitia comments katika mitandao ya kijamii au kwenye barua pepe, tunaona kwamba zinatoka sehemu mbalimbali. Kwa wale ambao wametufuatilia kwenye msimu wa kwanza, umeona kwamba kuna baadhi ya session tulikuwa nazo kama 5 hivi au episode kama 5 hivi za kujibu maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yakitumwa na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinapata watu walikuwa wanafuatilia maudhui yetu. Sasa tukirudi kwenye Sayansi za Afya Podcast ni kitu gani? Tulianzisha platform hii kwa lengo la kuelimisha jamii, plainly kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya, mwili wa binadamu, namna ulivyotengenezeka, ulivyoumbika, namna unavyofanya kazi, lakini kikubwa ikiwa ni tumelenga au kuzamia katika namna ambavyo mwili unaweza kujiepusha au namna mtu ambavyo anaweza akajiepusha na madhara ya magonjwa kupitia mifumo kinga, lakini pia tiba kwa madawa na afua mbalimbali za afya. Na hii tumeitizamia zaidi katika uelewa, kwa sababu mambo mengi katika afya yanatusibu au madhara mengi yanayotokana na magonjwa yanatusibu sio kwa sababu hatuna uwezo wa kukabiliana nayo katika uhalisia, sana sana ni kwa sababu hatuna uelewa mzuri. Wengi wetu hatuna uelewa mzuri wa mambo haya yanatokea namna gani. Watu wengi wamejikita kwenye kutizama ugonjwa fulani unatibikaje, ugonjwa fulani naweza nikajikinga nao namna gani, lakini hawaangalii ugonjwa huu unaanzaje anzaje, unatokeaje, ni kwa nini fulani yuko nao fulani hana.
Ni mazingira gani ambayo yamesababisha fulani yuko nao, fulani hana. Ukiachana na kupata ugonjwa huo, pia kuna kitu kingine. Ni kwa nini fulani aliyopata ugonjwa huu unamsababishia madhara zaidi ya fulani mwingine ambaye kaupata ugonjwa huu. Kwa hivyo vyote vinapelekea au vilipelekea sisi kutizama baada ya kufanya tafiti za awali au preliminary assessment au primary evaluation, tukaona kwamba ni vyema zaidi tukatengeneza madarasa ya mwanzo yanayohusiana na ufafanuzi wa namna gani mambo mbalimbali katika masuala ya afya yanatokea. Sasa kwa mwanzo tulitoa tu season 1 kama utambulisho, ikiwa na episode takriban kama 5 hivi na episode nyingine 5 za kupata maswali na majibu. Lakini season 2 ikawa imejikita au imeanza kujikita zaidi katika kuzungumzia infectious agents, viumbe wanaosababisha magonjwa, viumbe wanaoambukiza magonjwa, kusababisha magonjwa. Kwa baadhi ya maoni ambayo tumeyapata mpaka sasa, baadhi ya wafuatiliaji wamekuwa wakiona kwamba sasa hivi viumbe tutavizungumzia au tutavifuatilia mpaka wapi? Mbona kama vinazungumziwa zaidi au yanazungumziwa zaidi mambo ambayo ni ya kisayansi ya ndani sana na sio magonjwa yenyewe. Na tunarudi pale pale kwenye pointi yetu au kwenye pointi ya msingi kwamba ili kuja kuyafahamu magonjwa yenyewe lazima ufahamu viumbe ambavyo vinasababisha, au ni muhimu ukafahamu viumbe ambavyo vinasababisha. Kwa sababu tukifikia sehemu kwa mfano ya kuzungumzia ugonjwa wa malaria bila kumfahamu Plasmodium vizuri na namna ambavyo anasababisha ugonjwa huo, then inakuwa ni vigumu sana kuelewa vizuri ni kwa nini malaria inatokea namna hiyo, au ugonjwa wa malaria unatokea namna hiyo. Kwa hivyo kwa wale ambao wataweza kustahimili na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo wa namna tunavyowatizama hawa viumbe, kwa sababu katika infectious agents tumeanza mwanzo kabisa na bakteria. Baada ya bakteria tukazungumzia viruses. Baada ya viruses sasa tutazungumzia fungus, then tutazungumzia protozoa, alafu tutazungumzia helminth. Na tukishamaliza sasa ndo tunakwenda mfumo mmoja baada ya mwingine, mfumo mmoja baada ya mwingine, na namna viumbe hawa wanavyosababisha magonjwa. Kwa hivyo kama mtu atakuwa amefuatilia vizuri viumbe hawa wakoje, wameumbika namna gani, wanatofautiana vipi na seli za binadamu, wana anuwai zipi au wana aina zipi, wanatofautiana vipi na viumbe wengine wa namna hiyo, ni vitu gani katika structure zao vinaweza vikasababisha madhara kwa mwili wa binadamu. Je, ni targets gani ambazo madawa tunayotumia kutibu hayo magonjwa yanasababisha na hivyo viumbe, ni targets gani ambazo madawa yanaweza yakatumia kwa ajili ya kuharibu au kuangamiza hivyo viumbe vinavyosababisha magonjwa. Hayo yote mtu akiyafahamu hata kwa juujuu tu kidogo, ikifika muda wa kuzungumzia magonjwa inakuwa ni kama kujikumbushia tu. Na wote tunafahamu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, wahenga washasema. Na ukiwa na elimu kuhusu masuala ya afya na sayansi zake, unakuwa sio tu umefungua maisha, bali unakuwa umefungua milango na kujenga misingi imara zaidi ya kuwa na afya njema. Na hivyo basi, ningependa kukukaribisha na kukuhamasisha uendelee kutufuatilia, kututizama na kutusikiliza kupitia mitandao ya kijamii na platform mbalimbali kama nilivyotaja hapo awali, ikiwa ni pamoja na kutuma maswali yako na maoni kwa ajili ya kuboresha madarasa yetu. Usisahau kusambaza ujumbe unaotokana na maudhui haya kwa watu mbalimbali katika jamii inayokuzunguka. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki katika kuandaa na kukamilisha madarasa haya kwa ubora wa hali ya juu kabisa, ningependa kukushukuru. Asante sana kwa muda wako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.